Leo nimekuwa na ziara ya kutembelea shule mbalimbali za sekondari, za msingi na za awali. Lengo kubwa ni kuja kukagua mahudhurio ya watoto wetu wa shule ya msingi kuanzia awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza, ambao wanaotakiwa walioandikishwa kwa ajili ya kuanza shule siku ya kwanza. Pambana hili ni zoezi ambalo tunalifanya mkoa mzima. Wakuu wa wilaya nao wanapita hivi hivi, kama ulivyomuona mkurugenzi na timu yake wanapita hivi hivi, na kama unavyoona nilipopita huko niliwatengea madarasa hapa matano, madarasa matatu yote yamejaa, madarasa mawili haya hayana hata wanafunzi kwa sababu hao 139. Na sababu kubwa ambayo watoto wengi hawajahudhuria ni kwa sababu ya wazazi bado walikuwa hawajakamilishia mahitaji yao. Kwa hiyo ndio maana nikatoa maelekezo ili kurahisisha zoezi hili liwe rahisi. La kwanza, kuwasisitiza wazazi ili kuwatimizia watoto wote mahitaji yao ya shuleni kwa wakati. Na wale ambao bado wana mapungufu, nimetoa ruhusa kwa wiki moja. Watoto wote ambao bado wana mapungufu ama ya madaftari au ya mavazi uniform, waje hivyo hivyo na nguo zao za nyumbani. Mzazi anatakiwa kujitahidi angalau kumpa madaftari ili waanze pamoja na wenzao ili tusiwaache nyuma. Moja tutaangalia, na imani wazazi wengi watakuwa wamemaliza hivi. Chukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Alitupatia zaidi ya shilingi bilioni 9, ambayo kati ya hizo bilioni 7.1 ilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya elimu, na tumejenga madarasa 291 ya Uviko, lakini kabla hapo alishatuletea hela za tozo kwa ajili ya madarasa 19. Jumla tumejenga madarasa 310 na yote yamekamilika, na kama mlivyoshuhudia ndugu waandishi wa habari, yanaanza kutumika. Kuahidi tutaendelea kushirikiana na wazazi na wadau wa sekta ya elimu na serikali yao kwa jumla kutatua changamoto hii ya vyumba vya madarasa katika mkoa wetu wa Songwe. Tumemaliza changamoto ya vyumba vya madarasa katika madarasa ya sekondari, shule za sekondari, lakini bado tuna changamoto katika shule zetu za msingi, hususan hapa makao makuu ya mkoa katika wilaya ya Mbozi. Mpaka sasa tunavyoongea bado tuna uhitaji wa madarasa zaidi ya 1333 ambao ni maboma yamejengwa kwa nguvu za wananchi, na sisi kama serikali ya mkoa chini ya halmashauri ya Mbozi tumepanga kwamba kuanzia sasa, kwa sababu Mheshimiwa Rais na serikali yake, serikali kuu imetusaidia katika ujenzi wa vyumba vya madarasa hivi vya sekondari. Sasa nguvu zetu zote kwa mapato tunayokusanya kuanzia sasa ndani ya miezi 6 tunaelekeza kwenda kumaliza maboma yaliyopo katika wilaya yetu ya Mbozi na wilaya zingine zote, lakini pia matundu ya vyoo, lakini pia na miundombinu mingine ya elimu inayohitajika katika maeneo yetu. Kuanza kujiandaa mapema kwa ajili ya mwaka ujao, mwaka 2023-2024, kama tunavyofahamu ndio mwaka ambao utakuwa wa kwanza kupokea idadi kubwa ya wanafunzi kutokana na sera nzuri ile ya elimu bila malipo.
Nasi tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu kwa kutujengea madarasa mapya. Nasi tunamwahidi ya kwamba tutasoma kwa bidii ili tuweze kufaulu mitihani yetu. Ametujengea madarasa mazuri na majengo mazuri, tumeyafurahia.
Tunamshukuru Rais kwa kutujengea darasa letu zuri, na pia tunamwahidi kusoma kwa bidii ili tufaulu mitihani.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.